Kwa jina naitwa Mebo Jengela, ni CEO wa Mebo Cakes. Tunafanya biashara ya keki, pia tunafanya mafunzo ya keki, na pia ukiachana na keki, tunafanya upande wa finance. Tunawasaidia wanawake kuweza kusimamia biashara zao bila hata kutegemea wahasibu, yaani kuwapa elimu itakayowasaidia kujisimamia wao wenyewe. Kilichosababisha nianze hii biashara, nakumbuka miaka kadhaa iliyopita huko nyuma, kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia, "Mebo, kuna event huku Masaki, utaweza kuleta cupcakes, keki aina mbalimbali, bites aina mbalimbali?" Kwa sababu rafiki yangu alikuwa anajua mimi napenda sana kupika. Kipindi hicho sijui kupika keki, lakini nilimwambia ndio naweza nitaleta, nikijua kwamba nitatoa oda sehemu fulani, then nitapeleka kule, nitaweka margin kidogo ili nipate faida. So kilichotokea, siku moja kabla ya event nikapigiwa simu kwamba hiyo event imeahirishwa. Baada ya kuambiwa hiyo event imeahirishwa, kumbuka hapo nishaandaa vitu kibao. Kwa nikarudishiwa ile hela ya event, lakini hapo nikabaki na vitu niko navyo pale, yani ni vingi. Kwa mume wangu akanishauri akasema hivi vitu tupitishe door to door kwa watu wetu wa karibu. Kwa hiyo tukavipakia kwenye gari, tukapita mlango kwa mlango, kwa ndugu, jamaa na marafiki. Basi kilichotokea ni kwamba watu wakavipenda hivyo vitu. Kuanzia kesho yake, yani siku mbili baadaye tukaanza kupata feedback kwamba "Hey, jamani zile keki ni nzuri sana, mmepika nyie?" Nikajibu ndio. Kwa hiyo baada ya hapo nikalipia darasa la keki, mpaka leo naendelea na hii biashara ya keki. Mimi binafsi kitu ambacho ninakizingatia nahakikisha kama napika keki, sio tu keki, napika keki za ubora wa juu. Ninaepukana na kuchakachua keki. Yaani kwamba keki zetu ni zile ambazo mtu akinunua kwa mara ya kwanza kwa jinsi zilivyo nzuri, lazima atarudi tena. Tunachojitahidi kufanya, tunapika keki ambazo mtu yeyote anaweza akatumia. Kama unavyojua watu wengi hawapendi sukari. Tuna keki za matunda, kwa hiyo tunajitahidi pia kujikita zaidi kufanya hizo keki za matunda. Pia tunajitahidi kutumia ingredients ambazo ni original, kwa sababu zile zinakusaidia upate keki ambazo hazina masukari mengi. Our best selling cake ni passion fruit cake. Kwa hiyo ni keki ambayo unapikia lile, yaani unanunua, yaani ni yale mapassion kabisa. Yaani pamoja na mbegu zake na passion kama lilivyo ndio unatumia kupika keki. Pia kuna za ndizi, kwa hiyo unatumia ndizi zenyewe kabisa, hizi ndizi mbivu za kulia ubwabwa hizi. Unatengenezea keki. Za strawberry unatumia strawberry. So ni keki ambazo sukari sio nyingi. Na pia kuna keki za asali. Zote hizo zinakuwa yani ni nafuu kuliko keki ambazo unatumia sukari tu. Kwa wale wa mikoani tunafanya delivery kwa njia ya mabasi, analipia gharama za usafiri kuanzia kutoka dukani mpaka stendi mpaka hela ya kusafirishia. Tunafanya madarasa, kwa mfano kama sasa hivi kuna darasa ambalo liko open ambalo litakuwa ni darasa la online, itakuwa tarehe 30 mwezi huu wa 5, ambalo ni darasa, yani ni zaidi ya darasa la keki. Ndio maana tumeliita Cake Business System Masterclass. Maana mtu atajifunza kupika keki, atajifunza jinsi ya kumanage hiyo biashara kwa faida, na pia atajifunza hata kujisimamia mwenyewe katika kile anachokifanya kwenye biashara yake ya keki, even kwenye maisha yake binafsi, ambayo atasaidia kusababisha biashara yake iendelee kukua. Kwa sababu muda mwingine unaweza kaa biashara inafanya vizuri, lakini tabia binafsi zikaingilia biashara, zikasababisha biashara kuto kuperform vile inavyotakiwa. Tunapatikana Sinza Afrika Sana sokoni pale. Instagram tuna account inaitwa Mebo Cakes, account yetu ya backup inaitwa Mebo Cakes Dar Zanzibar. TikTok na account inaitwa Mebo Cakes. YouTube tuna account inaitwa Mebo Cakes. Facebook pia tuna account ya Mebo Cakes. Gharama ya keki inafuatana na mtu anachokitaka. Mwingine anasema usiweke hiki, toa hiki, mwingine ongeza hiki. Kwao unatuma unachokitaka, ukisha yaani kwamba unasema hiki ndio unachokitaka, weka hiki, toa hiki, fanya hiki, then unapata kujua gharama ya keki.
Mimi napenda kusema kwamba anza hapo hapo ulipo, usisubiri sijui upate mtaji mkubwa. Anza na jiko lako hapo nyumbani. Anza na, yani usiangalie kwamba oh, nataka nipate sijui zile heavy machines. Hapana. Kama jiko la mkaa, anza na jiko la mkaa. Kama una oven ndogo, anza na hiyo oven ndogo. Inawezekana ukiamua, ukifanya kwa bidii na ukiwa consistent. Napenda kuwaambia watu wote, zaidi zaidi wanawake, yani kwamba aamini kile kilichoko ndani yake. Akiamua kukifanyia kazi kuanzia hapo hapo alipo, inawezekana akafika mbali. Lakini pia tunawakaribisha kwa ushauri wa kifedha, kwa sababu mtu anapoanza biashara anaweza akawa anajua biashara ni yaani tu ni kufungua duka na kuweka vitu, mteja aje aondoke, lakini kuna vitu vingi sana vinavyokuwa involved hapo. Au mtu kama anahitaji kufanyiwa analysis ya kitu anachotamani kukianza, pia tunamkaribisha.